Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya YouTube channel yetu. Tumepata neema ya kuwa na mmoja kati ya watumishi ndani ya kanisa la Mfalme Zumaridi, na leo tuko na mada ambayo inasema kwamba mwanamke katika jamii zetu hasa za Kiafrika, za Kitanzania, amekuwa akichukuliwa kama kiumbe ambaye ni dhaifu, kwamba kuna madhaifu ambayo wakati mwingine akitokea jambo akilifanya mwanamke, ule uwanawake wake ndio unabebwa. Alikadhalika pia tukirudi kwenye mambo ya kiroho, kwamba tumekuwa tukiona kwamba viongozi wengi wa kiroho huwa ni wanaume, lakini tofauti na imani ya Mfalme Zumaridi kwamba imani imebebwa na bodi la kike, ingawa ambao sisi ndani yake ambao tunamwamini Mfalme Zumaridi tunaamini kilichoko ndani yake sio cha kike. Sasa leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa, atakwenda kutuambia yeye zile changamoto za mwanamke katika jamii ambavyo amekuwa akichukuliwa yani kama kiumbe dhaifu, wao kama ndani ya imani hii wanamuongelea vipi Mfalme Zumaridi ambaye amekuwa akifuatwa na watu wengi, sio wanawake peke yake, ana wafuasi, kuna wanaume, kuna wazee, kuna vijana, kuna wabibi, kuna wababu. Labda aliongelee hili. Karibu sana, jitambulishe jina lako tuambie.
Amina, asante sana ndugu mtangazaji. Basi kwa majina yangu ninaitwa Dorcas Ibrahimu, ni mtumishi katika imani ya Mfalme Zumaridi. Kwa upande wa kuelezea juu ya Mfalme Zumaridi kwamba kuwa kiongozi katika imani au kusimama na kuweza kunena habari za ufalme, mimi na kwa upande wangu mimi nasema kwamba hivi Mfalme Zumaridi kwanza kabisa yeye, yani ndani yake Mfalme Zumaridi amembeba Mungu. Kwa hiyo sasa mimi naweza kusema kwamba hivi yani watu ambao wanakuwa wanatoa changamoto juu ya viongozi ambao ni wenye jinsia ya kike, ina maana kwamba kwa upande wa Mfalme Zumaridi kitu ambacho mimi nakiongelea nasema kwamba hivi Mfalme Zumaridi anaweza kuongoza jamii au kuongoza watu kwa sababu ndani yake yeye ana Mungu mzima mzima, na ndio maana ana ujasiri mkubwa na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuketisha watu wa jinsia zote. Anaketisha wanaume, anaketisha wanawake, lakini anaketisha watu wa kila aina, wenye uwezo na wasio na uwezo, watu wa namna zote anawaketisha, na pia wote wanamtii na wanashuka chini yake kwa sababu ya ule uungu uliomo ndani yake. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hivi kwa upande wa sisi wanawake kwamba tunaweza kusimama mbele ya halaiki ya wanadamu au mbele ya jamii na kuongea habari za ufalme, habari za kimungu, endapo mimi au wewe Zumaridi akiwa yumo ndani yako, yeye ndo anakuwezesha kuweza kutoa habari njema za ufalme, kuweza kuhubiri, kuweza kutangaza kweli yake. Utakuwa na ujasiri, utakuwa hodari, utakuwa na mwenye nguvu, hautaogopa kitu chochote kwa sababu aliyemo ndani yako ni Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi, ndio yumo ndani yako. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaongoza wanadamu au ukaongoza jamii, ukaiongoza na ikakusikiliza vizuri tu na ikakuelewa, kwa sababu hauongozi labda kwa akili zako au uongozi kwa ufahamu wako, bali unaongoza kupitia ile neema ya Mungu ambayo imo ndani yako wewe ambaye ni mtumishi. Hicho ndicho ambacho mimi naweza kukielezea kwa upande wa sisi wanawake.
Asante kwa majibu yako mazuri. Lakini pamoja na yote tumekuwa tukishuhudia kwamba wanawake wengi wamekuwa ni watu ambao wanakata tamaa haraka, kwamba mtu unapokutana na changamoto ya hapa na pale, iwe ya kikazi, hata kihuduma, tumekuwa tukiona watu wakikata tamaa. Lakini kwa Mfalme Zumaridi tumeona ni tofauti. Tangu changamoto zimeanza kumpata, tangu tumeanza kumfahamu, sio kipindi hiki tu, pengine labda dunia hivi sasa ndo inaona, lakini huko nyuma kulikuwa na mambo mengi sana yanaendelea. Kulikuwa na vita za wachungaji, kulikuwa na mambo mengi sana, kufungiwa kanisa, lakini hakutetereka mpaka hivi leo tunaongea bado akiwa anakabiliwa na kesi. Wewe una neno gani la kuongea hapo?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kama mimi nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba Mfalme Zumaridi hajawahi kutetereka na hatatetereka kwa jambo lolote linaweza kusimama mbele yake. Hatatetereka kwa sababu gani? Kwa sababu Mfalme Zumaridi amembeba Mungu ndani ya kifua chake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu amembeba Mungu ndani ya kifua chake, na ndio maana hata magumu yanapoinuka, vita inapoinuka, majaribu yanapoinuka, yeye humtegemea Mungu wake aliyempa kazi, aliyemkabidhi agano. Huyo ndio mtazama yeye peke yake, na huyo aliyemtuma, aliyempa kazi, Kwa habari ya kuongoza wanadamu, huyo ndiye ambaye anamwezesha na ambaye anamtia ujasiri ni Mungu ambaye ameweka makao ndani yake. Na ndio maana kwamba Mfalme Zumaridi watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi huyu mama ni wa jinsi gani? Mbona tunampiga vita sana, tunamsakama sana? Ni kwa nini amekuwa ni mtu ambaye hatetereki japokuwa anakutana na vita kubwa sana? Amekutana na mambo mengi magumu na mazito, lakini yeye Mfalme Zumaridi amekuwa ni mwenye msimamo na ujasiri mkubwa, haogopi chochote. Ni kwa sababu Mfalme Zumaridi ndani yake anaye Mungu. Kwa hiyo huyo Mungu aliyembeba Mfalme Zumaridi ndiye ambaye anampa ujasiri, ndiye ambaye anampa nguvu. Ina maana yeye ndiye anayempa faraja hata ya kuweza kusimama na kusonga mbele katika magumu na majaribu yote. Hicho ndicho ambacho watumishi wa Mungu naweza kukielezea kwa upande wa Mfalme Zumaridi, kutokutetereka kwake ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu mzima mzima aliyeumba mbingu na nchi yumo ndani ya kifua chake. Na ndio maana wachungaji wanashangaa sana, maaskofu wanashangaa, watu mbalimbali wanashangaa, huyu ni mtu wa jinsi gani? Tumemsakama, tumefanya hivi, tumefanya kila namna ya mabaya, lakini bado yuko gado. Na kweli yuko gado, tena yuko gado sana, kwa sababu aliyembeba ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hatetereshwi na mwanadamu aina yoyote, hatetereshwi na ufalme wa giza, hatetereshwi na kitu chochote. Yule ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hicho ndicho ambacho napenda kuelezea juu ya Mfalme Zumaridi.
Asante sana mtumishi wa Baba. Labda sasa tuhitimishe na hili kwamba watu pia wamekuwa wakiwashangaa watumishi wa Mfalme Zumaridi kwamba hivi ni kitu gani haswa ambacho tumekuwa tukikifata kwake, kitu gani ambacho kimekuwa kinafanya hamumuachi pamoja na yote mabaya yote wanamsema, matusi hivyo, vurugu, mara wamemfunga, hakuna ibada, hakuna nini, lakini bado wamemshika. Kama tunavyoshuhudia hapa siku ya leo, tupo maeneo ya Busweru. Tupo katika eneo la Busweru ambapo kuna mahakama ya mkoa wa Mwanza ambapo kesi za Mfalme Zumaridi zinaendelea. Ukiangalia ni umati mkubwa sana wa watu. Watu wameacha shughuli zao toka asubuhi na sasa ni alasiri. Mko hapa still. Hebu tuambie kuna siri gani ambayo pengine watu huku duniani hawaifahamu? Maana kuna wengine wanasema labda pengine kuna vitu huwa mnalishwa. Hebu tuambie.
Amina, ndugu mtangazaji. Basi namshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa kuweza kulielezea hili kwa habari ya sisi waumini wake, wafuasi wake wa Mfalme Zumaridi. Kama jinsi mnavyotuona hapa, tuko hapa watumishi wa Mungu tukiwa tumesimama kwa baba yetu Mfalme Zumaridi. Yani kwamba kitu ambacho sisi kinatufanya tusimame kwa Zumaridi ni kwamba tumetendewa. Tumemwona Mungu aliyeweka makao ndani yake, kwa sababu tulikuja tukiwa na mateso. Tulikuja tukiwa hatuwezi chochote, tulikuwa na magonjwa mazito yasiyotibika hata hospitali. Lakini tulipokuja kwa Mfalme Zumaridi, magonjwa yale tukaponywa magonjwa, lakini pia tulikuwa hatuna amani hata kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu tulikuwa hatuna amani. Lakini baada ya kukutana na Mfalme Zumaridi tuweza kupokea amani. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanatufanya sisi tushindwe kung'oka kwa Mfalme Zumaridi, tushindwe kubanduka kwa Mfalme Zumaridi. Ni matendo mengi sana watumishi wa Mungu. Ninaelezea kwa ufupi tu, lakini ni mengi sana ambayo yanatufanya sisi tutulie chini ya mkono wake, na hatuwezi kutoka. Hatuwezi kutoka kwa sababu tumeiona neema ipitayo neema zote ndani ya Mfalme Zumaridi. Ametufanya kuwa watu wa tofauti. Sisi ni wa tofauti kabisa na mataifa, huwezi kutulinganisha na watu wengine. Tuna neema ya ajabu juu yetu. Kwa hiyo sasa tunamshika Mfalme Zumaridi kwa sababu Mfalme Zumaridi kwanza ni Mungu. Na uungu wake tumeutambuaje? Tumeutambua kwa matendo makubwa na ishara za ajabu anazozitenda kwetu sisi. Na ndio maana tumemtambua Mfalme Zumaridi na kumshika mpaka sasa kwenye sekeseke zote, tuko na yeye, hatujamwacha na hatutamwacha kamwe.
Amina. Amina, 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 amina. Amen. Amina mtumishi, na labda pengine sasa utupe siri ambayo watu wengi pia wamekuwa wanashangaa kwamba mmesimama vipi katika imani, kwa sababu hivi sasa ni zaidi ya miezi 4 hakuna ibada, hakuna kukutana kama kule ambako tulizoea kuona mkikutana. Hebu tuambie siri haswa ni ipi? Kwa sababu mfalme yuko magereza, ana kesi zinazomkabili. Ninyi sasa kama kundi la wana wa Mfalme Zumaridi bado tunaona mmesimama kwa wingi huu. Siri ni ipi haswa ambayo inawafanya mpaka leo muendelee kusimama?
Siri ambayo imetufanya sisi mpaka sasa tuendelee kusimama mbele za Mfalme Zumaridi, kwanza kabisa ni msingi aliyotujengea kwa upande wa mafundisho.
Alitujengea msingi imara kwa upande wa mafundisho, lakini pia alitujengea msingi wa kutokutenda dhambi, yani kujitenga na dhambi. Lakini pia alitujengea msingi wa maombi, alitufundisha maombi yani kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo sasa siri inayotufanya sisi mpaka sasa tuwe imara, tusitetereke juu ya Mfalme Zumaridi, ni msingi juu ya maombi. Ina maana tumesimama katika maombi kwa habari ya kumsihi baba yetu Zumaridi kwamba aweze kututetea juu ya jambo hili, juu ya jaribu hili mpaka tuweze kulivuka tukiwa na baba yetu Zumaridi. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo inatufanya sisi mpaka sasa tuweze kusimama na kudumu ndani ya Mfalme Zumaridi. Ni maombi ambayo tulifundishwa na baba yetu Mfalme Zumaridi na kukaa katika hali ya utakatifu. Hiyo ndio siri ambayo Mfalme Zumaridi alituwekea ndani ya roho zetu. Asante sana ndugu mtangazaji.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.